Mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya, yani UEFA Champions League, yamebadilisha mfumo wa mashindano hayo tofauti na yalivyozoeleka hapo awali kwamba timu 32 zinashiriki zikiwa kwenye makundi 8 ya timu 4-4. Siku ya jana tarehe 29 mwezi Agosti rasmi imetoka draw ya UEFA, ambapo wengi walitegemea kwamba itakuwa katika makundi kama ilivyozoeleka, lakini mfumo umebadilika kwa sasa na upo kama ifuatavyo. Timu zinazoshiriki kwenye mashindano ni 36 na kila timu itacheza mechi 8, yani 4 nyumbani na 4 ugenini, ambapo timu 8 za juu, yani namba 1 hadi namba 8, zitakuwa zimepita moja kwa moja kwenda hatua ya 16 bora, na timu namba 25 hadi 36 zitakuwa zimetoka moja kwa moja mwezi Januari. Lakini timu namba 9 hadi namba 25 kwenye mashindano zitacheza mechi za mtoano mwezi Februari, ambapo timu 8 zitakazoshinda kati ya hizo 16 zitaungana na zile 8 za mwanzo kucheza hatua ya 16 bora. Ikumbukwe kwa sasa atakayetolewa kwenye mashindano hayo hatarudi kucheza kwenye mashindano ya UEFA Europa League wala kutoka kwenye UEFA Europa League kwenda kwenye mashindano ya UEFA Conference League. Hii ni SnS na mimi ni Given Kashimoto.